Attempts and conspiracies au tunasema inchoate or incomplete offenses. Hiyo ndo mada katika presentation ya leo. Nikukumbusha tu kwamba kabla tujaendelea mbele usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ili basi utupatie nguvu za kuendelea kukuletea masomo haya, lakini pia unaweza kushare kwa watu wengine wapate ujuzi kama huu wa sheria, lakini pia wewe mwenyewe usipitwe na kila presentation ambayo inakuja. Nyakati fulani inatokea sana kwamba kosa fulani ambalo mtu alikuwa anataka kulifanya halijakamilika au kosa fulani limeenda halijafikia stage ambayo inafika, ndio unatokea leo tunasema inchoate offenses au incomplete offenses. Maana yake ni offense ambazo haijakamilika kama ilivyokuwa inatakiwa. Na kwenye hizi inchoate offenses tunazo mbili ambazo ni attempts na hii conspiracies. Karibu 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 sana. Tunasema criminal law haijihusishi peke yake tu na makosa ambayo yamefanyika, tukimaanisha complete crimes kama vile murder, rape na makosa mengine, lakini tunasema pia criminal law inahusisha pia na yale makosa ambayo yanafanyika kutokana na kutokutimia kwa kosa kabisa fulani ambalo lilipaswa kufanyika. Ni sana kusema ulikuwa na mpango wa kufanya kosa fulani, lakini kwa namna moja au nyingine halijakamilika, aidha kwa sababu fulani fulani au vyovyote vile. Kwa hiyo tunasema hizo ni inchoate offenses, kosa ambalo lilianza kufanyika tangu mwanzo lakini halijakamilika kama inavyopaswa kutakiwa. Yaani kama ni mauaji tuseme, walianza kuingiza kitendo chao kwenye nia yao kwenye vitendo, lakini hawakufanikiwa kutenda hilo kosa. Hayo na menyewe pia ni makosa ambayo yanaadhibiwa kwenye sheria yetu ya makosa ya jinai. Tuanze na kosa la kwanza ambalo tunasema ni attempts. Lakini kabla ya attempts nikupitishe kidogo kwenye stages ambazo kosa lolote la uhalifu lazima lipitie. Kama zilivyoelezewa hapo na Dibantu Jeyala kwenye pamphlet lake la criminal law. Na stage ya kwanza ya commission of an offense au ya kutendewa kosa la jinai tunasema inaitwa mental contemplation. Kwenye hii stage ya mental contemplation, huyu mtu ambaye ni mhalifu au ana mpango wa kufanya kitendo cha kihalifu, criminal offense, anakuwa yupo analifikiria hilo kosa akilini mwake. Kwa hiyo analiwaza sasa akilini mwake kwamba nifanye hivi, labda nitafanya hivi, nitafanya hivi na nini na nini na nini. Ni kosa ambalo anakuwa bado limo kwenye kichwa chake, halijapata nafasi ya kutoka nje kuanza kutekeleza. Hiyo ni stage ya kwanza naita mental contemplation, yani kutengenezwa kwa wazo akilini mwa mtu. Ikitoka hiyo inakuja stage ya pili, nasema ni preparation. Sasa huyu mtu baada ya kutengeneza wazo kwenye stage ya kwanza, stage ya pili anaanza kufanya maandalizi ya kutenda kitendo fulani cha kihalifu. Anafanya hayo maandalizi. Kwa mfano kama anataka kwenda kuua, labda tuseme wazo ni tendo ambacho amekiwaza, kwenye stage ya pili anaanza kuandaa kama ni bunduki, kama ni kisu, kama ni nini, anafanya preparation, maandalizi. Hii stage ya kwanza na stage ya pili, yani mental contemplation pamoja na preparation, kwenye criminal law they are not punishable, haziadhibiwi kwa sababu inaweza kuwa ni ngumu sana kuzijua wakati fulani, lakini ukikuta mimi ninaandaa panga kwa mfano, najuaje kama naenda kuua? Kwa hiyo ni stage ambazo they are not punishable. Ukitoka hapo unaingia kwenye stage ya tatu inaitwa attempt. Sasa kwenye attempt hapa, huyu mtu anaanza kukiingiza kile alichowaza kwenye vitendo. Anaanza sasa kuanza kutenda kile ambacho alikuwa amekusudia kutenda, na hii inaadhibiwa. Hii ndio tunaita ni inchoate offense au incomplete offense. Now stage ya nne ndio inaitwa commission. Ambayo ndio hiyo tunasema ni actus reus. Actus reus manake ni kitendo hicho sasa cha kihalifu. Kama hujaangalia presentation za nyuma, fuatilia, utaangalia nimetoa presentation nzuri sana juu ya actus reus pamoja na mens rea. Nitakuwekea hapo link kwenye description. Kwa hizo ndo stages ambazo kila kitendo chote cha kihalifu huwa kinapitia. Sasa baada ya kuona hizi stages, tuanze moja kwa moja na inchoate offense ya kwanza ambayo tunaita ni attempt. Attempt ni nini? What's an attempt? Tunasema an attempt is an inchoate or incomplete offense which according to section 380 sub 1 of the Penal Code, Cap 16 Revised Edition 2023, occurs when a person intending to commit an offense begins to put his intention into execution by means adapted to its fulfillment and manifests his intention by some overt act, but does not fulfill his intention to such extent as to commit the desired offense. Kwenye attempt huyu mtu tunasema nini kwa offense kwanza, kama tulivyosema huko nyuma ni offense ambayo haijakamilika, ambayo inatokea pale ambapo mtu aliyekuwa amekusudia kutenda jambo fulani la kihalifu anaanza kuweka ile intention yake kwenye vitendo. Anawekaje kwenye vitendo? Kwa kutenda kitu ambacho tunakiita ni an overt act. An overt act ni kitendo ambacho tunasema ni kitendo ambacho ni kiashiria kwamba kuna kitendo kikubwa zaidi kinaenda kufanyika. Hiyo tunasema ni an overt act. Kwa hiyo anaanza na hiyo overt act, lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri au kwa sababu yoyote ile, kitendo alichokuwa amekusudia kufanya hakijakamilika. Tutoe mfano. Kwa mfano, huyu mtu alikuwa amekusudia kuua kwa mfano, lakini tuseme alikuwa amekusudia kuua kwa maybe tuseme kuua. Kwa hiyo sasa anachukua panga sasa, anaenda kwa ajili ya kwenda kutenda hicho ambacho alikuwa amepanga kutenda, kwenda kuua mtu. Lakini alipofika pale, wakati anataka kumkata yule mtu amuue, anataka kumkata labda panga la shingo kwa mfano, akatokea mtu mwingine akamsukuma lile panga la shingo likamkosa. Kwa hiyo ameanza kutenda kitendo cha kihalifu lakini hakijakamilika. Kwa hiyo tunaita ni attempt, jaribio la kufanya hicho kitendo. Kwa hiyo mfano kama alikuwa amekusudia kuua ila akaishia njiani kwa sababu yoyote ile, tunasema labda ni attempted murder. Ni jaribio la kuua. Labda anataka kubaka, labda ikafeli, hiyo tunaita ni attempted rape. Sasa hii attempt na tunasema inakuwa provided under chapter 43 of the Penal Code. Ukisoma hapo utakutana sana na hii issue ya attempt. Sasa what's an actus reus of an attempt? Actus reus ya attempt ni nini? Kama tulivyosema kwamba actus reus inakuwa manifested by an overt act. An overt act. Sasa mtu akitaka kutenda attempt yote ile, sio lazima atende kila kitu ambacho kipo kwenye offense. Inakuwa haijakamilika. Kwa hiyo ikionekana tu kuna overt act kama nilivyoelezea mwanzoni, overt act ni kitendo ambacho mtu kafanya kuelekea kukamilisha kitendo kikubwa zaidi ambacho alikuwa amekikusudia. Kwa hiyo sasa tunasema an overt act ndo hiyo ina establish kwamba kuna kosa fulani limefanyika. Kwa hiyo tunasema an overt act is required as a demonstration of his intention toward the commission of the crime in question. Kwa hiyo lazima iwepo hiyo an overt act. Anaanza kutenda sasa. Kama anaua kwa mfano, tunaona overt act anachukua, anaanza kufanya jaribio la kuua kama nilivyosema mwanzoni kwamba anachukua panga anataka amkate mtu shingoni, sehemu ambayo inaweza ikamtoa uhai. Hiyo inaonyesha kwamba hiyo ni overt act. Ni kitendo ambacho kinaelekea huko. Kwa hiyo lazima kwanza iwe established kwamba kuna overt act ambayo inaweza ikapelekea kutendewa kwa hilo kosa. Kwenye hii kesi ya Republic versus Miskel, the case of 1954 WLR number 3 438, mahakama ilisema the mere intention to commit a misdemeanor is not criminal. Some act is required and we do not think that all acts toward committing a misdemeanor are indictable. Acts remotely leading toward the commission of the offense are not to be considered as attempt to commit, but acts immediately connected with it are. Mahakama inachokisema hapa ni kwamba ile tu kuwa na lengo la kutenda kosa la kihalifu, hiyo hatuwezi kusema kwamba ni kosa. Anasema kwa hiyo kuna kitendo fulani kinahitajika ambacho kina uhusiano wa moja kwa moja na kile ambacho kinaelekea na lile kosa ambalo alikuwa anataka kwenda kulifanya. Kwa hiyo anasema yale matendo ambayo yana uhusiano wa mbali sana na kosa husika hayatakuwa considered kama attempt, lakini attempt itakuwa considered ni yale tu ambayo ni makosa ambayo yana uhusiano wa karibu zaidi, matendo ambayo yana ukaribu zaidi na kosa fulani la jinai. Kwa hiyo kama nilivyosema tu hapo kwamba lazima kuwe na overt act ambayo ina uhusiano na Na offense husika. Sasa kwenye attempt kuna rules mbili ambazo zinakuwa zina govern makosa yote ya attempt. Ni rules ambazo tunasema lazima zitumike tunapokuwa tuna determine kwamba hii ni attempt au sio attempt. Rule ya kwanza inaitwa proximate rule. Halafu rule ya pili inaitwa equivocality rule. Proximate rule na equivocality rule. Tuanze na proximate rule. Tunasema proximity simply means nearness. Tunasema for a crime to be an attempt, the overt act must be very close to the intended crime or offense. This being the case, acts which are very remote to the contemplated offense cannot in criminal law be termed as attempts. Sasa tunaposema proximate rule ni rule ambayo inasisitiza kwenye nearness. Tukisema nearness maana yake ni ukaribu. Kwamba kitendo ambacho tunasema hiyo overt act ambayo inafanyika kitendo fulani lazima kiwe na ukaribu na kosa husika. Kwa mfano, tunasema mtu tunamshtaki kwa attempted murder kwamba amefanya jaribio la kuua. Lakini overt act, kitendo ambacho akafanya mwanzoni pale, tuseme labda ni kitendo ambacho tunasema labda akamvua nguo mtu. Sasa unasema sasa kumvua nguo mtu mbona kama hai nanilii. Kwa tunasema ili tutumie attempt kwenye sehemu fulani lazima kitendo husika kiwe karibu na offense ambayo inaenda kufanyika. Mfano kama hapa nilivyosema hapo nyuma kwamba mtu anataka kuua labda kwa panga, unaona kabisa akachukua panga mtu ameenda anataka kumkata shingoni. Unaona, tukata shingoni maana yake huyu mtu atakufa. Kwa hiyo tunasema hicho kitu the act was proximate to the offense, kwamba ni vina ukaribu. Kuna hii kesi ya Mwanahamisi Abdalla and Hamis versus Republic, the case of 1983 Tanzania Law Reports number 265. Kuna hii kesi mahakama ilisema a mere acceptance of a proposal for love making against the order of nature without any further act directed at the fulfillment of the offense is not sufficient to constitute an offense. Mahakama ilisema kwenye hii kesi kwamba kile kitendo tu cha kukubaliana kufanya mapenzi kinyume na maumbile peke yake tu hakitoshi kusema kwamba hiyo ni attempt. Kwa sababu gani? Kwa sababu inahitaji kitendo kingine zaidi ili mtu awe charged na hiyo attempt. Kwa hiyo kwa mfano mtu anataka kuua, umemkuta tu na panga, mtu anapanga, unasema hapana, attempted murder bwana, panga lako la nini? Hapana. Kwa hiyo lazima kiwepo kitendo ambacho kinakaribiana kabisa na lile kosa ambalo limefanyika. Kama nilivyosema, huyu mtu anaelekea kumkata kabisa shingoni. Na rule ya pili tunaita equivocality rule. Tunasema an attempted crime is committed only when the overt act shows beyond a reasonable doubt that it is directed towards an intended offense. Sasa equivocality rule inachokisema ni kwamba ili kuwepo na attempt, lazima hiyo attempt inayosemwa iendane na kitendo ambacho na offense ambayo na offense fulani ambayo ndo inasema hiyo ni attempt yake. Ni sawa na kusema tukimchaji mtu kwa attempted rape, kosa alilofanya lazima liwe na uhusiano na masuala ya kurape. Umeona? Kwa mfano mtu tumemkuta labda tuseme anapanga. Maybe tuachane na panga. Tuseme labda tumemkamata mtu anaendesha gari kwa mwendo wa kasi sana, mwendo wa kasi kupita kawaida. Anafanya dangerous driving. Tunaweza tukasema huyo mtu bwana tunamchukua anafanya attempted rape. Sasa jamani, dangerous driving na attempted rape wapi na wapi? Kuendesha gari kwa speed kuna uhusiano nini na kubaka? Ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo tunasema kwa according to this rule, equivocality rule, kwamba attempt ambayo mtu atakuwa charged nayo iwe na uhusiano na kosa fulani. Twende kwenye ingredients for attempt. Attempt inakuwa na ingredient gani? Sasa hizi ingredients zilitajwa na Mfalila J, Jaji Mfalila kwenye hii kesi ya Andrew Vality versus Republic, the case of 1973 Law Report of Tanzania number 92. Kesi ya muhimu sana hii, unaweza ukaitafuta ukaisoma.
Itakupatia nuru kubwa zaidi kwenye masuala mbalimbali, hasa hii topic ambayo tunaongelea. Sasa according to this case, attempt inatakiwa iwe na hizi element mbili, element tatu kubwa. Element ya kwanza tunasema the intention of the accused to commit an offense. Cha kwanza kabisa ambacho lazima tuthibitishe ni kwamba huyu mtuhumiwa ni kweli kabisa alikusudia kutenda hilo kosa, kutenda kosa fulani. Kwa kama ni attempted rape, lazima kuwe na ushahidi kwamba huyu mtu alikusudia kubaka. Kama ni attempted murder, lazima kuwe na ushahidi kwamba huyu mtu alikusudia kuua. Hiyo namba moja. Namba mbili, the manifestation of intention by embarking upon it by means adopted to its fulfillment by way of an overt act. Sasa nasema ukiacha hiyo intention hapo juu, lazima ithibitishwe kwamba kulikuwa kuna hatua fulani ambazo huyu mtuhumiwa alizichukua ili kwenda kutimiza kitendo chake alichokifanya. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya hiyo an overt act. Manake overt act kama tulivyosema mwanzoni ni kitendo ambacho kinatangulia sasa kitendo kikuu kinaenda kufanyika. Kwa hiyo na tatu akasema kuwe na proof of the overt act. Ni sawa na kusema kwamba lazima ithibitishwe ya kwamba huyu mtu alichukua hatua za kwenda kutenda kosa fulani. Na hatua hizo kama tulivyosema lazima tuzingatie kwenye zile rules mbili. Cha kwanza, hatua zile lazima ziwe proximate, yani kwamba ziwe karibu sana na kitendo hicho kufanyika. Lakini pia cha pili, equivocality, kwamba ziwe zina uhusiano na kitendo ambacho anachajiwa nacho. Kwa hiyo hizo mbili, alikusudia kutenda kosa fulani, lakini pia cha pili ni kwamba alifanya an overt act, alichukua hatua kwenda kukamilisha kitendo ambacho ni cha kihalifu. Kwa hiyo tunasema hizo ndo ingredients ambazo lazima tuziprove kwenye attempt. Mens rea of an attempt. Sasa mens rea of attempt, tunasema hii kwamba ni tunathibitisha kwamba mtu alikuwa na nia ovu ya kutenda hilo jambo. Sasa of course tunasema mens rea can either be proved circumstantially or by confession or through any other admissible evidence to prove it. Kwa ili tujue kwamba mtu alikusudia kufanya kitu fulani, tutathibitisha hizo circumstantially. Kuna circumstantial evidence. Tukiweza kusoma law of evidence baadaye tutaona kwamba ni ushahidi ambao tunaupata kupitia kwenye matukio mbalimbali. Tutaona kwamba ilivyokuwa yanatendeka matendo na nini, alikuwa amekusudia hivi. Ehe, ya pili ni by confession. Yeye mwenyewe anakiri kwamba ya of course nilikuwa nimepanga bwana, nilikuwa nimekiri, au confession ya mtu mwingine yoyote kadi sheria ambavyo inaruhusu. Lakini pia kwa namna nyingine yoyote ile ambayo tunaweza tukapata tukatambua huyu mtu kweli alikusudia kufanya hicho kitendo. Ehe. Sasa kuna hii kesi ambayo inaweza katusaidia kujua mens rea ya mtu kwamba kama alikusudia au hakukusudia. Hii kesi ya Republic versus Ngambilo, the case of 1967 High Court Digest number 388. Sasa kwenye hii kesi mtuhumiwa sasa alifika kwenye nyumba ya huyu mtu alienda kushtaki. Na alipofika pale akamnyoshia silaha kwenye mguu wake, alafu akamwambia leo lazima utakufa. Sasa baadaye kweli akaachia risasi. Akaachia risasi mguuni kwenye goti. Sasa baadaye akaja akashtakiwa kwa kosa la attempted murder, kwamba kosa la kujaribiwa la kuua. Sasa mahakama ilisemaje? Mahakama ilichokisema ni kwamba ili kumtia hatiani mtu kwa kosa la kukusudia la kujaribu kuua, lazima ionekane kwamba kulikuwa na lengo kabisa la kuua. Ehe, sasa mahakama ikaendelea mbele ikasema ukiangalia kwenye mazingira ambayo yalikuwa hapo, fact inaonyesha kwamba huyu mtuhumiwa alimnyoshea huyu mtu silaha yake kwenye goti, ikionyesha kabisa kwamba alikuwa na lengo la kujeruhi na sio lengo la kuua, kwa sababu kama angepanga kuua labda tunasema angemnyoshea hata bunduki yake labda kwenye kichwa au kwenye tumbo au wapi. Kwa hiyo attempted murder ilifeli kwenye hii kesi. Kwa hiyo tunaona hapo ushahidi umepatikana circumstantially.
Circumstantial evidence, kwamba kwa mazingira yaliyokuwepo, hapana, hii haiwezi kuwa hivi. Sasa ukisoma section 380 subsection 3 ya Penal Code, utaona kuna kitu hapa kinazungumziwa ya kwamba inaweza ikatokea kwamba wakati mtu anataka kutenda kitendo fulani, yakatokea mazingira fulani yakamzuia kutenda hicho kitendo. Sasa according to this section ni kwamba even if the accused will kwamba hata kama huyu mtu ambaye amekusudia kutenda hicho kitendo atashindwa kutenda kwa kitu fulani ambacho kinafanya kitendo kiwe impossible, lakini ameonyesha overt act, bado still anaweza kuwa convicted by the offense of attempt. So impossible actions does not acquit someone from attempted crimes. Tunaenda kwenye kosa la pili, inchoate crime ya pili, incomplete offense ya pili ambayo inaitwa conspiracy. Conspiracy. Conspiracy according to the Penal Code haijadefiniwa, lakini the Penal Code itself, it makes it an offense under section 384. Sasa ni kosa, of course, conspiracy tunasema ni kula njama kutenda kitendo fulani. Kwa hiyo inakuwa an offense under section 384. Sasa inadefiniwaje? Haijadefiniwa kwenye Penal Code, lakini kwenye literatures mbalimbali ambazo nimefanikiwa kupitia, unaweza kupata uelewa wa jumla kwamba conspiracy is defined as an agreement of two or more persons to commit an illegal act or to commit a lawful act in an unlawful manner. Kwa hiyo ni kosa ambalo tunasema ni watu wawili wamekubaliana, watu wawili au zaidi, kutenda kitendo cha kihalifu au kutenda kitendo ambacho sio cha kihalifu lakini kwa namna ambayo ni ya kihalifu. Hiyo ndo conspiracy au kula njama kama tunavyosema kwenye Kiswahili. Sasa actus reus ya conspiracy ni nini? Tunasema in conspiracy, empty intentions of one person don't constitute this crime. In order for there to be conspiracy, there must be agreement between the conspiring parties. Sasa actus reus ya conspiracy kama tulivyosoma hapo ni an agreement between the conspiring parties. Kuwepo tu na yale makubaliano kwamba tunataka tutende kitendo fulani, tunataka tufanye kitu fulani, tunataka twende hivi, twende hivi, twende hivi. Makubaliano yale ndio inakuwa ni actus reus ya conspiracy. So tunasema the agreement means transfer of intention from one person to another, hence reaching a consensus. Kwa hiyo kunakuwa na makubaliano kati ya hawa watu wawili. Now in this case of Mulcahy versus the Queen, the case of 1868, iliamuliwa na House of Lords. It was said that conspiracy is not just a one person motive, but an announcement and acceptance of intention between both parties. Kwenye hii kesi ilisemwa ya kwamba conspiracy haiwezi kuwa mbinu ya mtu mmoja au njama ya mtu mmoja. Anasema lakini inamaanisha kutangazwa na kukubaliwa kwa lengo fulani la kutenda kitendo fulani kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo ni kama tulivyosema kwamba actus reus ya conspiracy ni agreement between those parties. Kwa hiyo wale parties wakishakubaliana kutenda kitu fulani, kile kitu kinakuwa tayari ni actus reus, hata kama hawana vifaa vya kutendea hivyo au hawajafanya maandalizi mengine na nini, yale makubaliano tu yanakuwa ni actus reus, yanaweza kuwaingiza kwenye hichi kitendo. Sasa kuna important elements for conspiracy to stand. Kuna elements ambazo lazima ziwepo ili tunasema hii defense ya conspiracy, hii offense ya conspiracy iweze kuwa proved. Zipo mbili kubwa. Element ya kwanza ni kwamba there must be two or more persons. Lazima kuwe na mtu wawili au zaidi. Conspiracy ni tendo ambalo haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Haiwezi kula njama peke yako. Lazima ule njama na watu wengine. Na tulisoma kwenye kesi ya Mulcahy versus the Queen, ambapo kwenye hiyo kesi ilisemwa vizuri ya kwamba conspiracy is not just a one person motive but an announcement and acceptance of the intention between both parties. Kwa hiyo conspiracy haiwezi kuwa ni njama tu ya mtu mmoja, lakini lazima wawepo watu wawili waliokubaliana na kitendo fulani. Na element number 2 inasema They must ploy for a common unlawful purpose. Kwamba lazima wapange kwanza kitendo cha kihalifu, lazima kiwe ni cha kihalifu namba moja. Halafu pia wakubaliane wote kwa pamoja kwenye kitendo hicho hicho cha nini? Cha kihalifu. Now in the case of Republic versus Kalia, volume 16, East African Court of Appeal number 116, the Court of Appeal for East Africa stated that an agreement to conspire may be deduced from acts which raise the presumption of a common plan. Kwa hiyo utaona kwenye hiyo kesi pia imeelezea hiyo habari ya kwamba hawa watu lazima wawe na common plan. Lengo lao liwe ni moja, mpango wao lazima uwe ni mmoja. Sio kwamba huyu kapanga kufanya hivi, huyu mwingine kapanga kufanya hivi. Sasa wanakuwa wamekubaliana nini? Na kwa mnachokubaliana. Kwa hiyo lazima kitu chao kiwe ni kimoja, a common purpose, a common plan. Kwa hiyo hizo ndo elements mbili za muhimu sana ambazo lazima ziwepo kwenye hii offense ya conspiracy. Conspiracy. Kwa conspiracy zipo nyingi sana, zipo conspiracy nyingi. Ambao recently tumeona conspiracy ambayo imekuwa maarufu sana ni ile tunasema nini? Kosa la kupanga uhaini. Kupanga uhaini kwa ni maarufu sana, maarufu sana, conspiring treason. Kwa hiyo hizo ndio iko offenses ambazo tumezipitia ya siku ya leo. Tumepitia kwanza attempt, tukasema attempt yenyewe ni kule unafanya kitendo lakini hakijakamilika. Kwa hiyo ikiwa hivyo manake ni kwamba cha kwanza lazima kuwepo na intention ya commit offense, alafu cha pili kuwe na manifestation ya hiyo intention kwa kufanya an overt act. Then tukaenda kwenye sehemu ya pili tukaona in court offense nyingine ni hii inayoitwa conspiracy, makubaliano ya kukula njama ya kutenda kitendo cha kihalifu, ambayo tukasema yenyewe lazima wawepo watu kuanzia wawili au na zaidi, lakini pia lazima wawe na common plan. Umejifunza nini kwenye somo la leo? Tuandikie pale kwenye comments. Kuna jambo ambalo ungetamani litolewe presentation mapema zaidi, tuandikie kwenye comments. Je, una kitu fulani unatamani kuzungumza na sisi? Labda kuna mada fulani anatamani kuelewa sana vizuri, lakini nahisi kama kuja mkaipresent muda utakuwa umeshaenda. Tuandikie kwenye email. Kuna email yetu pale tumeandika sheriaclass367@gmail.com. Tuandikie kwenye email, tutawasiliana, tutafanya mambo vizuri. Kabla sijakuacha, nikuache na neno fulani nzuri sana la hekima ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako. Na hilo neno lipo kwenye kitabu cha Mithali sura ya 15 aya ya kwanza. Nasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Mara nyingi sana tumejikuta kwenye migogoro kwa sababu ya kung'ang'ania kubishana kwenye kila kitu, kung'ang'ania kutumia nguvu kwenye kila kitu. Lakini kumbe kuna sehemu fulani tungetumia jibu la upole kwenye swala ambalo mtu amekuja kwa ukali, labda tungeweza kutatua kwa urahisi zaidi sana. Tunaambiwa jawabu la upole hugeuza hasira. Mtu mwenye hasira akija akutana na jawabu la upole, hataona hakuna haja ya kugombana. Kwa mgogoro unaweza kujikuta umeisha kwa namna ambayo ni nzuri sana. Wakati unatafakari hayo maneno, basi nikuage, nikukaribisha kwenye presentation inayokuja. Karibu sana.